Mimi ni kamanda ulinzi shirikishi katika mtaa Majengo.
Ndio.
Ilikuwa majira kama ya saa 10
Kwa majina yako.
kwenye mwezi wa 7 mwishoni. Nilikuwa nashuka zangu bondeni chini huku, kuna sehemu moja wanaita Kazabuti, yani karibuni na mto wa Msimbazi. Wakati napita pembezeni ya choo kuna vijana walikaa sita. Vijana hao sita walikuwa wananiangalia mimi ninapopita, isipokuwa mimi sikuwaona. Anapopita kama hatua mbili tatu mbele, wale vijana wakaniweka mtu kati. Kuniweka mtu kati, wakaanza kuzungumza. Wewe si tunakutafuta dada siku nyingi sana, wewe si ndo kamanda wa ulinzi? Umeona, mimi nikamwambia mimi sio kamanda, wewe kamanda. Akamwambia ndio kweli mimi kamanda. Wakasema sasa leo hapa wewe utoki. Unaona, huku na huku katika kupambana, kijana mmoja akanipiga roba. Kunipiga roba, mimi nikatoa ile roba. Baadaye yule mmoja akasema mpelekee. Umeona, mpelekee. Kumbe anamwambia mwenzie anipelekee, yani manake kisu. Yule mmoja akatoa kisu, wakati ananipiga na kile kisu, mimi nikapushi kidogo, yani nikapanchi. Kwa hiyo kile kisu baada ya kuja hapa, kile kisu kapiga hapa. Baada ya kunipiga pale kisu, kulikuwa na watu tu wengi pale, lakini walikuwa wanashindwa kutoa ushirikiano kutokana na nini? Kwamba walikuwa wanaogopa visu. Mimi nikajaribu hivyo hivyo pale, kujaribu hivyo hivyo kuvulia, kupambana nao. Mchezo wa mwisho tunagombea kisu. Kwa sababu kisu walipopiga kwa hasira kikawa kimesimama hapa. Kwa mimi nikawa navuta na yeye alikuwa anakitaka kile kisu. Nikabahatika mimi kukivuta kile kisu kikavunjikia. Kwa hiyo mimi nikabaki na kile kisu, kipisi kimebaki ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo vijana wakaona bado mbona huyu haendi chini. Wakapita watu wa mbili tatu wakatafuta tofali. Kanusha tena tofali lingine. Tofali lile nikalikwepa. Karusha tofali lingine tena likanipata. Kutoka pale vijana wote wakimbia. Nikimbia mimi nikatoka pale nikaenda zangu hospitali. Nikaanza kituoni, nikaenda hospitali Amana, Mamana akajaribu kunitoa kile kisu. Kutoka saa 12 mpaka saa 9 akasema ameshindwa. Ikabidi nihamishwe Muhimbili. Nimehamishiwa Muhimbili kesho yake manake. Kuhamishwa Muhimbili wakanifanyia upasuaji. Muhimbili ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumamosi wakanitoa kisu Muhimbili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani kwamba niko nyumbani bado naumwa, yani mkono wangu bado haujakaa vizuri. Kwa hiyo nashukuru jeshi ya polisi kidogo wa sasa hivi naweza kusema kidogo kuna nafuu katika mtaa wetu. Yaani wanafuatilia kidogo. Lakini kwamba vijana bado wapo wahalifu, wale vijana mpaka sasa hivi wamekimbia. Yani katika vijana wale sita nafikiri amepatikana kama kijana mmoja tu. Lakini wengine wote wamekimbia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado ndio kuna upelelezi. Nafikiri ni
Bwana, pole sana. Nani jina umesema mawili yote?
mimi naitwa Ana Shabani Goda.
Pole sana.